Nia moja, taifa moja.
Ndugu zangu, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya kupata ubingwa huu, tulikuwa tuna misafara mingi huko, lakini aliponipigia mkurugenzi Abel juzi akaniambia sasa tunarudi, tukashauriana na tukakubaliana kwamba mimi ningefarajika sana kama wakati mnakwenda Mtibwa ningepata fursa ya kuwaona na kuwapa mikono na kuwashukuru kwa niaba ya mkoa wa Morogoro, lakini pia kuwapongeza kwa jambo hili kubwa sana. Hongereni sana sana sana. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kwanza nimshukuru Mungu, maana hili jambo mlofanya ni kubwa. Nadhani nimeangalia kwenye historia ya nchi hii, sijui kama kuna mtu amepiga mara tano mfululizo, labda awe Simba nadhani, sijui. Sijui.
Alikaribia Simba, alikuwa mara nne. Mara nne.
Ala.
Mara nne.
Sijui kama kuna mwingine. Kwa hiyo hiyo peke yake manake nyinyi mmeweka rekodi pana sana sana sana. Na naomba niwapongeze sana sana sana. Lakini yako mambo ambayo mimi nadhani kama mwenzenu mtu wa mpira tuseme hapa, tuambizane ukweli. Unajua kwanza mimi ni mpenzi sana wa mpira wa under 20 na mfuatiliaji sana wa mpira wa under 20. Kwa jambo moja kubwa, kwanza nimefarajika sana kwamba mmewabomoa wale wakubwa. No, seriously. Kwa sababu gani? Nyinyi mmepeleka message. Kuna ujumbe nyinyi mmepeleka hapa kwamba yani huu mpira wa kutegemea hawa wachezaji wa nje ni mpira wa hatari kwa sababu hautengenezi mafanikio ya Taifa Stars. Kwa hiyo huku nikiona watoto wa Morogoro, watoto wa Mwanza, watoto wa Tanga na mnawatwanga wale na pesa zao, maana yake ni kwamba kuna matumaini kwamba miaka ijayo tunaweza tukapata Taifa Stars ambayo inatokana na nyinyi humu ndani humu. Na unajua, kwa mfano nikwambieni vijana wangu hapa, mwaka huu Tanzania tumefanya mambo makubwa sana kwenye mashindano ya Afrika, mambo makubwa sana. Jambo la kucheza kwenye 8 bora Champions League ni jambo kubwa sana. Na hata kwenye rankings za CAF inatakiwa isome pale kwamba bana, katika hizi timu hata huyu aliyecheza finali aliponea kwa penalti kule. Ndio. Lakini tunapokuja kwenye kombe la vyama vya ushirika, nako kule kwenye kombe la ushirika wale jamaa zangu wa Young Africans wale
Si haba.
wamefika finali. Na finali yenyewe nimefurahi Abel alisema wamekufa kiume. Haya huko ndugu zangu, sio kazi ndogo. Sio kazi ndogo. Yaani mwaka huu tumewathibitishia Afrika kwamba kwenye club competition football na sisi tumo. Sasa kinachonikera mimi ni kwamba wanaosemwa kule tunafurahi Simba Sports Club kuwa katika timu 8 bora za Afrika ni jambo kubwa sana. Na Yanga nao kuwemo humo humo sio jambo baya. Lakini wanaotupeleka huko wakina nani? Wakina Chama, wakina Mayele, wakina nani?
Mimi ningependa kwamba kuna siku moja huyu mtu kama, yani kama top striker wa under 20 wale Asmani anaitwa
Makambo.
Makambo, sikaazima jina au lake mwenyewe.
La kwake kabisa, original kabisa.
Nifikiri ameazima jina la yule bwana yule alikuwa anafanya hivi. Ngongoti mmoja yule naye. Sasa unajua what is the dream? Kwanza mimi nimefurahi. Unajua pale wakati nawasalimia nilikuwa nawauliza mmoja mmoja, bwana sasa wewe njozi yako ni jambo ambalo nimefurahi na nimefurahi sana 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 ni kwamba katika watu kama 6 au 7 niliowauliza ndoto yako wewe kucheza, nilikuwa nauliza swali la mtego, unapanga kuchezea Simba au Yanga? Wote wamenijibu sasa sisi tunataka kwenda kucheza nje. Wote. Hakuna mtu aliyeniambia kwamba yeye njozi yake ni kucheza Simba au Yanga. Sababu ukiniambia unataka kucheza Simba au Yanga, yeye nitakwambia ni njozi ya hapa. Na kwenye mpira ukiwa una njozi kubwa utafanya mambo makubwa. Naomba jambo moja. Huko tunapokwenda kwa maana ya Turiani, nimemwaomba viongozi wa Mtibwa kwamba twende tukaandae mapokezi makubwa kwa mfumo wa mechi ya hisani, kwamba na kuombeni watu wa Umiseta na nini, tutengeneze Morogoro Combine ambayo itaenda kucheza na mabingwa hawa, na mchezo tutaomba kwa utaratibu wote kwamba utangazwe uwe mpira unaoneshwa live ama na Azam ama nani katika kipindi hichi ambacho ligi haijaanza, na tutautengenezea kama ni mkakati wa mechi ambayo tunaenda kuwapokea mabingwa. Lakini pia kwa kutengeneza ile Morogoro Combine hapa, tutatengeneza kuwaonesha watu kwamba vipaji vingine vipo, na naomba kwamba katika mechi hiyo iwe ni mapokezi makubwa pale pale uwanjani kwenu. Na mimi naomba niwaahidi kwamba mimi mwenyewe nitakuja niwe mgeni rasmi kwenye mechi hiyo. Naamini mimi kwamba ndio itakuwa sherehe kubwa zaidi ya heshima mbele ya mashabiki wenu, na itakuwa ni mfumo wa kwanza wa kuanza kuwatambulisha watu wa Morogoro kwamba tunapenda vya wengine lakini vya kwetu vipo vizuri pia.